Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mbona kama Paula kamjibu Fahyma
Yeah, ni kidongo moja moja kwenda kwa Fahyma kwa sababu Fahyma ndo mtu pekee aliyeanza kuwa anaandika andika mambo kama hayo ya anasema kwamba mara mambo ya photoshoot anataka kafanye kwa ajili ya Valentine, sijui tarehe 12, kwa tarehe 10 na ngapi?
aliyeanza ya Valentine
Sija kusherehekea 14 mwezi wa pili.
14.
Sija kusherehekea mambo mimi. Sina gani hata huyo mpenzi wa kusherehekea naye hizo siku.
Kwa sisi ambao mwanangu tuna wapenzi nini tumeweka ndani tarehe 14 mwanangu aga ni siku yetu pendwa kabisa.
Siku ya wapenda nao duniani inajulikana hivyo. Watu wanalalamika sana, sivyo? Naona kuna meme zinatembea kwamba tumetoka mwezi Januari mgumu tunaingia mwezi mgumu wa mapenzi tena, kukorofishana wapenzi wetu. Tutafika mbinguni tukiwa tunatambaa. Watu wanakwambia mwezi wa pili ni mwezi pia ambao watu wanaachana sana. Wewe unahisi nimpendaye nitakuwa naye siku ya wapenda nao, afu kumbe yeye yupo na mpendaye, yupo naye sehemu fulani wanakula bata. Unampigia simu haiti. Yupo busy, anakuja kupatikana kesho, kesho yake nilikuwa naumwa, kumbe alikuwa na bibi wake. Kwa nini msiwachane? Hatari sana.
Mambo ni mazito.
Hatari mno.
Sasa bwana, tunakumbuka juzi kati hapa bwana, Fahyma aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba anisubiria sana kwa hamu Valentine. Kwanza nikuulize kitu kabla hatujasoma kitu ambacho kuweza kukiandika Paula. Fahyma na miaka mingapi?
Fahyma mkubwa. Labda atakuwa kwenye 26 hivi, 25 humo. Kuna hisi kuendelea huko.
Sasa bwana Kapaula kakaja kakaandikaje?
Okay.
Valentine Day ni ya wadada kuanzia miaka 21 kushuka chini.
Sawa?
Valentine Day ni ya wadada kuanzia miaka 21 kushuka chini. I say, ukizidi hapo wewe shangazi, subiri siku ya wanawake duniani.
Kwa Fahyma. Fahyma na wengine wote.
Ukizidi miaka 25.
Kwa wengine wote. Kwa maanake sawa na hiki kijembe kimeenda kwa watu wengi, wataumia, watatukana ambao wana miaka kuanzia 22 kuendelea, 23, 24, 25, kwa sababu kenyewe ni kadogo. Na hiki kijembe kimeenda kwa Paula, kwa Fahyma. Fahyma ndo anaonekana yuko, yani anamzuka sana na hii siku. Huenda pia kuna kitu ambacho anaenda kukifanya siku hiyo, unaweza kutambulisha mpenzi wake. Tukamwona yuko na bibi wake, ndio maana anakuta anasubiri nisubiri siku ya wapenda nao ndio nimposti mpenzi wangu rasmi. Kwa sababu hata kipindi kile Rayvanny picha zinaanza kuvuja huko na Paula, ilikuwa ni siku ya wapenda nao, tukaona I love you dad, vitu kama vile. Kwa hiyo huenda naye pia anataka ajibu mapigo kama hayupo na Rayvanny, amposti mpenzi wake siku ya wapenda nao, ndio maana ana shauku sana. Lakini Paula anamwambia kwamba siku ya wapenda nao ni siku ya watu wenye umri wa miaka 21 kushuka chini, kwa sababu kenyewe kina miaka 19. Kwa hiyo na kenyewe kama kwenye ile listi ya watu ambao wanatakiwa washerehekee siku ya wapenda nao duniani, na sio miaka 22 kuendelea mpaka 200. Nyie mashangazi inabidi mtulie kwanza. Siku yenu ikifika, siku ya kina mama duniani mtaenjoy, lakini sisi hii ni ya kwetu. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni kijembe, lakini pia ni ishara tosha kabisa kenyewe akajaachana na mpenzi wake Rayvanny. Kwa maana hiyo mimi nimetafasiri.
Kana dharau sana aka.
Kawaida sio ndo layo ukiwenza kidogo lazima matashiti kama yawepo, kutishana tishana hivi, kumshtua mwenzako nini hivyo, yani lazima haya mambo yawepo kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo mama yake alivyokuwa anamwagiwa maua na Konde Boy ilikuwa ni shangazi kutoka mkoani.
Yeah, sure. Alafu hivi ndo kipindi kile kweli na penzi lako la moto kweli. Jamani siku zinaenda kasi. Yaani mwaka kama juzi tu yani hapo hivi siku zimekata. Mungu, tayari sana.
Sasa kwamba mama sio hata mama yake sio hata shangazi, mama yake ni bibi. Haiwezekani Rayvanny amuite mkwe alafu watu amuite shangazi. Na Vanny Boy ana mtoto.
Kwa hiyo sasa hivi ni bibi. Bibi yake na ni bibi yake na Jaden. Okay.
Ameongea sasa kwamba kwa hiyo mama yake tumuiteje? Stress za kuachwa hizo, kwamba stress za kuachwa hizo sasa hivi ataongea yote na bado ataongea sana.
Paula hatopata mtu wa kumsupport kwa sababu leo kwa Instagram wengi wana miaka kuanzia 20 na kitu, 22 na kuendelea. Kwa hiyo akiwa kuwacheka hivyo wasema okay, acha ufurahie, lakini wewe umeshaachwa.
Anasema mtoto toka ameujua muhogo ana maneno huyo.
Ngasa kwamba utafikia tu siku ya wanawake, atafikia tu siku ya wanawake duniani, kwani ni mbali?
Asijali. Ni swala la muda tu, Mungu ampe umri mrefu sana. Atafika.
Huyo mshamba sana. Valentine ni siku ya wapendanao, unayempenda. Inaweza ikawa mama yako, baba yako, hata ndugu zako. Kwa hiyo akili yake ndogo ishamwambia kuwa Valentine ni siku ya boyfriend na girlfriend. Ndio wengi wanadhania hivyo.
Na wengi waga wako hivyo. Yaani wengi. Yaani ushagaaminisha kwamba ndio siku wanawapenda nao, wanaamini ni wale wapenzi. Wapenzi, lakini hapana, mdogo wako kwamba huyu ndo mpenzi. Na katika familia mimi nampenda mdogo wangu sana. Huyu ndo unayempenda. Kama ni familia nzima unawapenda, mnafanya party hivyo nini, kwa sababu ni siku ambayo hivyo yani. Lakini watu tushagaaminisha tu ni wapenzi, na ukuta siku hiyo magesti yamejaa, maroji manini, kwa sababu eti ni siku ya wapenda nao, nipo na mpenzi wangu. Mmetumia vibaya siku nyie. Ndio maana ilikuwa ni mwezi wa 12 wanatoa ripoti kwamba inasemekana watu wengi mimba zinapatikana mwezi wa 12. Ndio maana watoto wengi wamezaliwa mwezi wa 9. Watoto wengi sana wamezaliwa mwezi wa 9 kwa sababu zile siku kile kipindi cha sikukuu washaigeuza kama siku ya watu kwenda kufanya mambo yao maovu. Hasa tarehe 25 wanasema bora hata ile Januari ile tarehe 1 ile mwaka mpya, ile tarehe 25 ni watu wamejipanga majeshi na majeshi kufanya mambo ya kijinga, lakini baada ya kusherehekea utukufu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini watu wanatumia siku kwa ajili ya kufanya mambo ya ajabu. Ndio siku hii, siku ya wapenda nao, wanaitumia kwa ajili ya mambo ya ajabu. Wengi wako hivyo, mtakujaga mwakie moto kwenye maroji hiyo. Mimi nawaambia sana. Huo ni ushauri tu wa bure.
Uko kwenye loji unashangaa wana kiama kimefika.
Loji inaungua moto tu, unashangaa ati nini? Walikuwa wanafanya mambo ya ajabu ajabu kule. Kwa hiyo siku watu wamejaza, watu ni afu mchana hiyo, mchana usiku ndio usiseme.
Loji ilikuwa imejaa. Kila chumba kuchi kuchi. Kila chumba.
Ndio sometime siku hiyo
Maana loji siku nasikia aga zinajaa sana.
mchana tu unakuta vile vibao unakuta vimeandikwa si nafasi zipo si nini, unakuta zile basi zile za uswazi unakuta imebadilisha nafasi hazipo saa 4 tu asubuhi. Zile mahoteli makubwa unakuta ameshajaa. Unaenda kubook online unaambiwa hamna nafasi, hamna. Hem, jaribu kijayo.
Lakini hata wewe unaenda kutafuta kwa nini?
Nani?
Wewe.
Mimi siendi, napita kwa sababu siko mtaani. Unapita nini mahotelini, unajaribu unaangalia angalia tu maisha, unajifunza upate cha kuongea. Kwa sababu mimi ni mtu hapana, mimi ni mtu ambaye nipo real.
Au na ulikuwa na
Kama nilikuwa na mtoto nasema jana nilikuwa na piskali. Lakini nishagaacha swala toka CF toka 2000 na ilikuwa 2008. Nikasema hapo kwenye tu nimrudie Muumba. Tunapotea. Vijana wangu mnaangamia kwa maarifa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote